Fanya haraka, fanya haraka bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya.
Acha kunipigia kelele, mimi mwenyewe nishachoka kitambo sana.
Wanishinda. Wanishinda. Mimi yani ndo ninachoka, natamani sijui kwa nini yani.
Najuta sijui nilikuonea nini, nilikuolea nini.
Ha! Halo, twende huko ndani sasa tukayamalize.
Twende huko. Mimi niko radhi niandike talaka 50 nikupatie.
Twende. Niandikie hata 700.
Sina haja na wewe.
Mimi ndio sitaki kabisa, sitaki hata kuonekana na wewe hapa nje.
Ulimwengu mzima ujue mimi na Aisha Mbake.
Mimi sikutaki, silitaki, silitaki mwanamume kwenda.
Twende huko ndani. Talaka zake 50 mpe hapa, mimi sina haja nayo.
Mimi hata nataka niandikie 800 kabisa, nikazigawanya mpaka makaburi ya kwetu.
Wewe mbona unajeuri wewe, unajeuri
Sitaki. Najiuria nini?
Hello, hello, hello. Hello, hello.
watoka wapi wewe?
Subirini tafadhali.
Unachokitaka ndio mimi napenda. Upo.
Nasemaje?
Wewe wakumbuka ukija kwangu huna lolote wewe.
Na sasa nataka kuondoka.
Sasa hivi wanitambia kitu gani? Bwana Busara, sikiliza.
Sikutaki. Ah.
Mimi huyu mwanamke nishamchoka. Mwanamke gani huyu amfanyia kila kitu alafu yeye yarudi mimi wanifanyia madharau?
Buja.
Ah, we bwana usinisumbue bwana, fanya hivi.
Buja.
Kama pana nazi andikwe hivi, ameshasinywa bwana.
Shemegi.
Ah.
Sikizeni, nyinyi mmekuja kwangu ili tuweze kusaidiana. Na hatuwezi pata suluhu kama nyote mko na hasira kiasi hiki.
Huyu ndo ana hasira, huyu ndo ana hasira, kitu simple tu niandikie talaka mimi nende zangu.
Hasira gani wewe wasumbua takatalaka?
Sasa si unipe.
Si ndio hapa tumekuja. Kwa mimi nakubembeleza sasa kama nani?
Tuandike. Ah, mimi nitaondoka, mimi nitaondoka.
Nakubembeleza kama nani?
Wewe nawe wajiona nani?
Ah, wewe.
Mshazoea kulalamikiwa bro.
Okay.
Mimi si wa hivyo.
Tulieni. Naomba mtulie kidogo. Masai.
Iko Samala.
Dakika iko Samala.
Mimi anakuja nasikia kelele hapo.
Nawe nayo ya kuhusu.
Haya, ni hivi, tafadhalini mimi nilikuwa na miadi na huyo mtu. Lakini naomba mnisubirie dakika moja tu malizane na huyo mtu alafu nitaenda.
Pastor, mimi huyu ashanchosha huyu.
Wewe ulikuwa huwezi kungoja huko nje.
Iko tatizo.
Sasa ukiishi katika ulimwengu utaona mengi sana.
Ndio. Ndio. Eh.
Hawa ni kama wako na ugomvi, lakini hata sijaongea wao wako juu kabisa.
Sasa mbona wewe anawaambia atoke wakati wanakieleza?
Sasa tuyaache yale nililokuitia wewe hapa.
Eh. Ndio. Ndio.
Kuna yule mzee Bokoko kule.
Nani yule Muse anakaa kule kwa ile hiyo nyumba ya chini huko kabisa kule.
Huyo huyo alikuwa hapa kwangu jana akanipatia mashtaka, na mashtaka haya yanakuhusu wewe.
Eh. Ndio.
Wanasema yule binti yake unatembea naye.
Sasa umeweka wapi hiyo mashtaka? Hata nilikuwa nimeulizia nasikia kuna mtu amepewa mashtaka hapa ndo hata nime.
Masai nakwambia hivi, yeye analaumu kwamba wewe unatembea na binti yake.
Oh, sawa. Eh? Mimi anatembea. Hata kila siku mimi anasungusha tawa nikiwa tu mimi tu peke yangu. Mimi anatembea na dadake na mtoto wake wapi?
Masai nakwambia hivi, kutembea na mtoto wake inaashiria kwamba unazini na mtoto wake, na hiyo ndio kesi iko hapa. Kwa hivyo lazima ubadilike, uamue either utamuoa ama uachane naye.
Mimi hapana sini na huyo mtoto huyo. Mimi hapa kwa hii mitaa anapenda tu msichana mmoja anakutana na yeye Mombasa huko na Syria. Hata huyo mtoto anasema mimi hapa najua.
Sawa. Sasa kitu ambacho kiko hapa, tukubaliane, sitaki kusikia tena kesi kama hiyo, sawa?
Eh.
Isijirudie kabisa. Kama ni ukweli, kama ni urongo, sitaki kukuona na yule binti. Tumekubaliana?
Ndio tumekubaliana, lakini hiyo makesi analeta hapa anasingizia mimi. Mimi anatembea tu peke yangu. Na kama iko msichana mimi anataka tu na Syria.
Sawa. We nenda, baki na seriani wako, mtoto wa mzee Bokoko achana naye, sawa?
Sawa, nimekusikia.
Nitie hao jamaa.
Nimekusikia kiongozi. Nimeshukuru.
Haya.
Sawa.
Ah, mimi ninachoka.
Sawa. Sasa kama nilivyotangulia, katika swala zima la busara, hauwezi kuhukumu wakati uko na hasira ama uko na furaha nyingi. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba sasa hivi tunaweza tukaongea. Kabla tutafute suluhu katika swala hili zima, mimi naomba tu kitu kimoja. Kila mmoja achukue dakika 2 ama 3 afikirie mazuri ya mwenzake. Fikiria mazuri ya mkeo, shemegi, fikiria mazuri ya mumeo. Alafu sasa ndipo tuweze kusonga mbele.
Nikishafikiria talaka tutaandika vizuri, si ndio?
Ni sawa, lakini nimesema tuanziane hapo.
Mimi sina cha kufikiria.
Dakika mbili mbili.
Huyu mwanaume amenizoea sana yani. Mpaka hapa tulipofikishana.
Lakini mimi mbona naangalia tu upande mmoja, nikikumbuka vile ambavyo mume wangu alikuwa yanipenda, jinsi tulivyoanza mwanzo, mwenye alikuwa kila wiki mpaka ninunulie leso mpya, yuanitoa out, tuenda zetu bichi. Kila akipata pesa mwanamume wangu alikuwa mpaka yani anikumbuke na mimi, tuenda sehemu nzuri nzuri, maneno mazuri mazuri alikuwa akiniambia. Mi naona ili jambo la talaka jamani, Mi naona ni heri tu nibaki na mume wangu. Nikisema nimwache huyu mimi nitaenda kwa nani? Mi nabaki na mume wangu mwenye nampenda kama nini.
Mazuri mazuri. Anayo kweli. Kwanza huwa ngitoka kazini nimechoka, anavyonipa utulivu. Sijaona mwanamke anajua kunituliza huyu. Alafu vyakula anavyoniandalia, mtoto wa kidigo huyu, mashallah, jikoni yuko vizuri. Huu mwili wote huu kwa sababu ya mapochopocho yake. Anavonilea, anavonijali chumbani ndo usiulize. Raha zote nazozipata simwachi. Talaka sitoi, sitoi talaka.
Nafikiri sasa tuko kwenye hatua nzuri ya kuongea. Mnajua katika huu ulimwengu wanandoa wengi huwa wanaangalia mabaya ya wenzao, wakati yale mazuri ni mengi. Ndio maana nilitaka kila mmoja wenu aweze kufikiria yale mazuri. Na imani sasa hivi mmeona mazuri ni mengi kuliko yale mabaya ambayo kwamba alikuwa mnataka kuvunja ndoa yenu. Sijui kama bado mko na kesi mnataka talaka.
Twende.
Mungu awabariki.
Amin, inshallah. Asante.